Welcome ladies and gentlemen to Kenyan Media Daily Updates. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Huenda Rais William Ruto ikamkalia vigumu kushinda awamu ya pili ya uongozi kipindi ambapo tutakuwa tunapiga kura za uchaguzi mkuu mwaka 2027 endapo hataweza kubadilisha mkondo jinsi ambavyo anafanya kazi. Unajua, katika taifa letu la Kenya wananchi wanaandika kibarua ama wanaajiri president, wanaajiri wabunge, wanaajiri magavana, wanaajiri maseneta, wanaajiri MCA kwa kipindi cha miaka 5. Baada ya miaka 5, endapo kitu chochote hakitaweza kutendeka hapa katikati, watarejea tena kuja kugombea awamu nyingine ya uchaguzi. Sasa ladies and gentlemen, endapo President Ruto ataongoza mpaka 2027 na aweze kujitoza kugombea awamu ya pili, itakuwa ni vigumu sana kwake kuweza kushinda endapo hataweza kubadilisha njia ambazo anafanya kazi. Hivi karibuni tumeweza kuona vijana wa Gen Z wakimkataa mahala ambapo wamehapa hata kwa madawa 2027 hawatampigia kura kwa sababu hamna ajira, kwa sababu pesa zinatumika vibaya, kwa sababu hapa nchini anaruhusu maafisa wa polisi wanawaua waandamanaji. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa sasa na wazee. Wachana na Gen Z. Si unaona Gen Z hawamtaki Ruto. Sasa hivi kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na wazee wa Mlima Kenya, wale wazee ambao waliweza kujitokeza kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni katika uchaguzi uliopita. These wazee waliweza kumpigia kampeni, wakasema kwamba wanataka kumpigia William Ruto kura kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kumsaliti. Hawakuweza kuangalia manifesto, hawakuweza kuangalia vitendo endapo William Ruto atakuja kufanya kazi. Sasa taarifa hizi, wapenzi watazamaji, kutoka kwa wazee wa jamii ya Gikuyu wanasema kwamba hawajawahi ona serikali ikifanya kazi kabisa. Miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta imekwama. Miradi ambayo wao wenyewe waliweza kuanzisha imekwama. In short, hamna kitu ambacho wameweza kufanya, na kwa hivyo wakaweza kuwaomba wafanye kazi kama wanataka 2027 waweze kuwarejesha mamlakani. They are not addressing William Ruto alone. They are addressing William Ruto and Rigathi Gachagua because they were elected together. Taarifa hizo jinsi ambavyo unaona hapo ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa na gazeti la The Star, zinasema kwamba Elders slam government over stalled projects. The Kiama Kia Ma elders accused top officials of concentrating in petty politics. Nasema kwamba hao viongozi hawataki kufanya kazi, kazi yao ni kupiga siasa peke yake. Yaani tunamaliza siasa 2022, badala ya viongozi kufanya kazi tena wanapiga siasa continuously mpaka 2027. Nikusomee paragraph moja alafu niweze kukupea sababu ambazo zimeweza kufanya wanahisi kwamba serikali hii haifanyi kazi. Kikuyu Council of Elders has put the government on the spot over stalled project and the ailing economy. The Kiama Kia Ma elders accused top officials of concentrating in petty politics of impeaching Deputy President Rigathi Gachagua at the expense of Kenyans. They said impeaching Gachagua is a recipe of chaos. The council's director of culture, Kigochi Waimiri, said For the past 2 years, government projects have stalled. He said no capital project has been completed due to politics and sideshows. Kenya Kwanza officials have been feuding in the past few weeks after President William Ruto formed a broad-based government with ODM. Kenyans are suffering, yet the people we elected are fighting each other instead of working. He spoke in Naivasha in the company of other elders. In the ballot paper, there was the president's name and the DP's picture. This means they joined at the hip and no one can go and leave the other, Wairimu said. So sitaki niende chini mengi zaidi. Umeweza kusikia hawa wazee wanalalamika, serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua hawajaweza kufanya kazi tangia walipoweza kuingia mamlakani. Wanasema kwamba miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta na hata miradi ambayo William Ruto aliweza kuanzisha upande wa Mlima Kenya imeweza kukwama. Hamna miradi ambayo imeweza kufanywa hata moja. Kuna wale ambao wataniuliza, kwani si tumekuwa tukiona William Ruto akikimbia Mlima Kenya, kwani anaenda kufanya nini? Do you trust President Ruto? By the way, sijui niliona wapi hiyo post. Kuna wananchi kutoka constituency yake Ndindi Nyoro ambayo inaitwa Kiharu. I think Ndindi Nyoro anatoka Kiharu, si ndio? Sasa hawa wananchi walikuwa wanasema kwamba kipindi ambapo President Ruto aliweza kukuja upande wa Mlima Kenya, waliweza kuelekea upande wa Kiharu constituency yake Ndindi Nyoro, wakaenda kufungua connectivity ya stima, si ndio? Kumbe hawa wananchi wanasema hivi, Ndindi Nyoro waliweza kupanga siasa na William Ruto, wakaenda wakatoa transformer katika eneo tofauti, wakaleta eneo lake Ndindi Nyoro, wakawashia stima. William Ruto alipoweza kufika, wakawasha stima ikawaka, si ndio? Baada ya William Ruto na Ndindi Nyoro kuondoka, zile transformer ziliweza kurejeshwa mahala ambapo ziliweza kutoka. Sasa wakiendelea kufanya hivi, tuko na taifa hapa kweli? Kama wanaenda wanatoa transformer mahala kwingine wanaleta hapa ili kuweza kuconnect stima, kuwaambia wananchi eti kwamba tumefikisha stima. Do you think ile miradi ambayo iliweza kukwamia njiani itaweza kutekelezwa? Wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kitu ambacho kimeweza kusababisha miradi hii haijaweza kukamilika, imekwamia njiani, it is because of politics, petty politics. Nimekueleza kwamba tangia serikali hii ilipoweza kuingia mamlakani, kuna siku ambayo umesikia kweli hawajapiga siasa? Recently tuliweza kumuona Kisii akifungua miradi ya Uhuru Kenyatta na akipiga kampeni eti kwamba wamekuja pamoja ili kuweza kusogeza taifa la Kenya mbele. Kuna mradi wake aliweza kufungua, alienda kufungua miradi ya Uhuru Kenyatta. So because of petty politics, siasa za kuweza kufikiria 2027 hawajaweza kuwafanyia wananchi kazi. Siasa za kuweza kumlaumu Uhuru Kenyatta, oh, aliweza kukopa madeni, oh, aliweza kuharibu hapa, oh, aliweza kufanya hivi, ndizo zimeweza kufanya wananchi hawajaweza kupata maendeleo. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya wananchi ama wazee hawa wa Mlima Kenya ambao wanaitwa Kiama Kia, najua hilo jina linakalia ngumu, lazima niweze kulitafuta, sitaki niweze kutamka maneno yangu hapa. Walisema Kiama Kia nini hichi? Sababu nambari 2 ambayo iliweza kufanya hao wazee wa Kiama Kia Ma weza kusema kwamba hii serikali haijaweza kufanya kazi, it is because of side shows. Hii serikali inaonekana kwamba tayari imeweza kufeli, na ili kuweza kupoteza wakati wa wananchi, they are engaging in what we call in English side shows.
Side shows, unajua, kwa nikijaribu kuligeuza kuja kwa lugha ya Kiswahili, ni kipindi ambapo unakuta kwamba serikali inaunda vipindi fulani ili kuweza kupoteza wakati. Kama sasa hivi ukiweza kuangalia uchumi ni mbaya kabisa. Hata hawa wazee wameweza kulihakikisha hilo kwamba uchumi ni mbovu. Kipindi ambapo uchumi ni mbovu, serikali badala ya kuweza kuunda uchumi wana engage kwa vipindi. Kama sasa hivi kuna kipindi ambacho kiliweza kukamilika juzi tu. Serikali baada ya maandamano ya Gen Z kukamilika na inaonekana kwamba hawakuwa wamejipanga kujipanga kufanya kazi, walianza kuleta impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Ile haikukuwa impeachment, ladies and gentlemen, ilikuwa ni kupoteza wakati wa watu. Those are what we call side shows. Kujaribu kumng'oa mtu fulani kutoka mamlakani ili tuweze kuona kwamba serikali imeweza kumchukia mtu fulani, alafu baadaye William Ruto anakuja kumaliza hiyo impeachment. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya wananchi, yani wazee hawa kutoka upande wa Mlima Kenya kusema kwamba serikali haijawahi maliza miradi yao, ama kitu ambacho kimeweza kufanya, ama kitu cha tatu ambacho wazee hawa wanasema kwamba kimeweza kusababisha serikali haijaweza kukamilisha miradi ambayo waliweza kuanzisha na mingine ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha, it is because of corruption. Hawa wazee wanasema kwamba ndani ya serikali ya Bwana Ruto kuna ufisadi. Unapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa kando zifanye maendeleo. Hizo pesa zinaambulia kuingia mifukoni mwa viongozi. Pesa hizo zinatumika vibaya. Badala ya kuweza kuwafanyia wananchi kazi, wanaanza kutangatanga. Ndio wale Kisii, ndio wale wapi, ndio wale Western, ndio wale hapa, wanaenda kufungua miradi ambayo iliweza kufunguliwa kitambo na kuweza kuandika jina lake pale. Those are the three reasons ambazo zimeweza kufanya serikali hii haijaweza kumaliza miradi ambayo wazee hawa wa Mlima Kenya wanasema kwamba imekwamia njiani. Because of petty politics, because of side shows, because of corruption. What is your take, ladies and gentlemen, on that? Wazo lako ni lipi baada ya hawa wazee kuweza kuzungumza haya? Endapo President Ruto hataweza kufanya jinsi ambavyo wazee hawa wameweza kutaka, nimeweza kusema kwamba 2027 huenda akaionea view sasa, hata kana kwamba wameweza kuungana na Raila Odinga. Watu wakianza kukukataa kutoka upande wa Mlima Kenya, mahala ambapo waliweza kumpigia kura kwa wingi karibu milioni 4, na vijana na wao wameweza kumkataa, hakuna kura ambazo atapata. Inamaanisha kwamba kama hatafanya kazi ni kana kwamba anataka aweze kuongoza kwa muhula mmoja aende nyumbani. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.